Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejiteua siku ya hapo jana tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 kama ni siku ya mashujaa, yaani Mashujaa Day ndani ya chama cha Chadema. Watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya Tanzania walitumia siku hiyo kuadhimisha maadhimisho hayo ya mashujaa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Miongoni mwa maeneo ambayo yaliadhimisha sikukuu hizo ni pamoja na mkoa wa Mbeya na wilaya ya Kyela. Pale vijana waliweza kutumia siku hiyo kuadhimisha siku ya Mashujaa Day. Lakini katika kuadhimisha siku hiyo ya Mashujaa Day kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea, ni pamoja na kukamatwa kwa baadhi ya wachungaji wa KKKT, lakini pia na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kuwekea video hapo uweze kumuona mmoja kiongozi wa Chadema kutoka pale Kyela akiwa anatoa malalamiko yao katika siku hiyo ya mashujaa wa Chadema. Jina langu ni KOTV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu katika ulimwengu wa siasa hapa hapa KOTV. Tuna wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.
Mpaka muda huu tunazungumza, watu waliokamatwa kwa maana ya viongozi wa chama ambao tuna taarifa rasmi mpaka sasa ni watu sita: mwenyekiti wa wilaya ya Kyela, mwenyekiti wa jimbo la Rungwe, mhazina wa jimbo la Rungwe, mwenezi wa jimbo la Rungwe pamoja na mwenyekiti wa Bazecha wa kata Igawilo pale jimbo la Uyole. Takribani hao watu nje ya wale ambao hatuna taarifa mpaka hivi sasa. Lakini jambo la kushangaza, wakati tumehamishia shughuli yetu uwanjani kama ambavyo ratiba ilikuwa inatutaka kwamba baada ya kutoka kanisani tungekuwa na shughuli ya michezo, na ndio maana unaona nimebadilisha mavazi yangu na nimevaa mavazi ya kimichezo. Taarifa tuliyoipokea ni kwamba mchungaji wa kanisa la KKKT kwa usharika wa Ndaga Lutheran, ndugu na mchungaji jina lake Anyosisia Mwakipesile pamoja na katibu wa kanisa hilo parokia ya Ndaga ndugu Claudi Pius nao wamechukuliwa na jeshi la polisi, wameenda nao na tunaendelea kufuatilia kujua wapi waliko. Lakini kama mnavyoona tunaendelea na michezo na timu ambazo tulikuwa tumezialika zinaendelea na mpira ambapo tunakusudia baada ya hapa tutatoa zawadi, lakini vile vile polisi pia wako huku uwanjani, dhamira yao si hatujajua, lakini tunafikiri wanaendelea kutuvizia vizia, na sisi tupo makini na tutaendelea kuwahabarisha Watanzania. Hatuogopi chochote, tuko tayari kwa lolote, kwa sababu tunaamini hatuvunji sheria, bali tupo kwa mujibu wa sheria. Nafikiri kwa muda huu itoshe hiyo.